Ndiyo.
Sawa, naitwa Faraja Josephat Mrs. Elia K. Mole, mhitimu wa leo. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimeweza kushiriki kwenye hili tukio la sherehe ya wahitimu kumaliza chuo kwa ajili ya mafunzo ya Biblia. Kwa hiyo nikuja kuwa support.
Okay, sawa. Tunajua wewe ni mwimbaji na tunaona waimbaji wengi wa nyimbo za Injili huwaga kwenye matamasha kama hizi, kwenye graduation tunaona huwaga hamshiriki. Na inakuwaje wewe leo kuwa hapa, kwa sababu ni baba naye amefanya gadu au imekuwaje?
Nafikiri nategemea kama wakialikwa wangeweza kufika. Kama hawajaalikwa huwezi kufika. Na mimi na maana mume wangu ndio amenikaribisha. Na pia nimekuja kumpongeza yeye na pia nikapata hiyo nafasi ya kuweza kuimba. Kwa hiyo inawezekana hawajapewa mwaliko.
Sasa hivi vitu ni vya kupewa mwaliko au mnatakiwa msapotiane? Kwa sababu kumbuka hii nayo ni huduma.
Ni huduma ndio, lakini lazima ukaribishwe. Ukikaribishwa utahudumu. Lakini huwezi tu kwenda tu mahali ukaanza kusema nataka kuhudumu, mimi ni mwimbaji. Unakaribishwa, ukialikwa, hata kama ni huduma lazima ukaribishwe. Chochote unachofanya lazima uwe na mwaliko.
Aha, kwa sasa wewe unawaambia wanaoandaa.
Wanaoandaa sasa ndio wanapaswa kuona kwamba jamani, tunahitaji kitu cha namna hii, kuwa na sherehe, tunafurahia, ni kitu cha furaha. Tunakaribisha waimbaji, wanakuja, wanaimba, wanamtukuza Mungu. Sidhani kama itakuwa na shida.
Okay, sawa.
Ndio.
Basi sasa sisi tunashukuru kwa kuja.
Asanteni sana.